Habari, karibuni kwenye kipindi chetu cha leo. Mada husika leo nataka nizungumze kwa namna gani tunaweza tukajua wito wetu kwenye hii dunia, au kwa namna gani tunaweza tukajua yale mambo ambayo Mungu anakuwa ametuumbia tuje tufanye kwenye hii dunia. Kesi ya kwanza nimeelezea ni kwamba wewe inabidi uanze kuhusiana na Mungu. Wewe anza kujua Mungu ni nani kwako na wewe ni nani kwa Mungu. Hiyo ni kesi ya kwanza. Kesi ya pili ni pale ambapo utaweza kumjua Yesu Kristo ni nani kwako. Kwa sababu Yesu Kristo yeye ndio ambaye ametuondolea dhiki zote, ndio ambaye ametuondolea dhambi katika roho zetu. Mwisho wa siku tukapata Roho Mtakatifu ndani yetu na sheria za Mungu zote ziliandikwa ndani ya mioyo yetu. Kwa swala la kwanza ni wewe kuweza kumjua Mungu ni nani kwako na wewe ni nani kwake, lakini kumjua huko Mungu yeye ni nani na wewe ni nani kwake, hapo katikati lazima awepo nani? Yesu Kristo, kwa sababu Biblia inasemaje? Yesu Kristo yeye ndiyo kiambatanisho kati ya Mungu na nani? Na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kesi mbili hizo. Na mstari hapa wa kusemea ni kwamba Yeremia 1 mstari wa 5 anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa maana Mungu yeye alishatuumba sisi kabla hatujawa kwenye matumbo ya mama zetu. Kwa kama ndivyo, inamaanisha taarifa zetu zote ziko ndani ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunazijua kwa namna gani? Naenda kesi ya tatu. Kesi ya tatu inazungumza hivi, inasema lazima tuende kwenye neno la Mungu, tuweze kujua neno la Mungu linasema nini kuhusiana na sisi. Pale ambapo utajua neno la Mungu unalijua neno la Mungu, inamaanisha ndani yake utaweza kukutana na taarifa mbalimbali ambazo zinaweza zikakutambulisha, ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kujua wito wako kwenye hii dunia. Na kwa sababu Roho Mtakatifu yupo, na Roho Mtakatifu ndiye ambaye aliwainspire watu kuweza kuandika hili neno la Mungu, na yeye huyo yupo ndani yetu sisi, na sisi kama mahekalu ya Mungu, kwa maana yeye atakuwa ni msaada kwetu kuweza kutufunulia haya maneno ya Mungu ambayo yanakuwa yameandikwa ndani yetu, na kuweza kujua sisi tunacheza sehemu gani au sisi tunafanya sehemu gani katika huu ufalme wa mbingu. Hiyo ni pointi ya tatu. Lakini pointi ya nne nazungumzia swala la kuomba na kunena kwa lugha. Kwa kuwa Mungu ashazungumza na sisi kupitia neno lake na Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Kwa hiyo tunachopaswa kufanya ni kuwasiliana na yeye. Tunawasiliana kwa namna gani? Kupitia nini? Maombi. Kupitia prayers, maombi. Maombi unapokuwa unaomba, yale ni mahusiano, conversation ambayo unakuwa unaifanya kati yako na nani? Na Mungu. Na inapokuja swala la kunena kwa lugha, inamaanisha Roho Mtakatifu yeye anakuwa anaomba ndani yetu, anaomba kwa Mungu, kwa sababu Mungu anasema anajua haja za mioyo yetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuombea kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ya, hiyo ni pointi ya nne. Lakini pointi ya tano, haya yote yanapotokea, basi kuna amani ambayo itatawala ndani yako unapokuwa unafanya jambo fulani ambalo ni wito wako, ambalo Mungu amekuumbia kuja kufanya, kuna amani inakuwa inatawala ndani yako. Isaya 26:3 anasema hivi, God will keep you in perfect peace if your mind is staying upon him. Mungu atakupa amani iliyo kamili kama mind yako, kama ufikirivu wako utakaa ndani yake. Kwa maana kama unasoma neno la Mungu, akili yako, imagination zako, taswira zako, picha zako zote, utakuwa una focus kuhusiana na Mungu anaongea nini na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupitia hapa ndani yako utapata amani juu ya lile swala ambalo utakuwa unalifanya. Pia kuna Zaburi 37 mstari wa 4 ambao anasema hivi, God will give you the desire of your heart. Mungu atatupa desire, atatupa tamanio la mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndio anayejua mioyo yetu, na yeye ndo ambaye atatupa ile hamasa ya kufanya lile jambo. Kwa hiyo ndugu yangu, neno la Mungu lina mchango mkubwa sana katika kuweza kukufanya wewe uweze kuishi katika ule upekee wako, kuishi katika ule wito wako ambao Mungu anakuwa amekuumbia kuja kufanya katika dunia hii. Lakini pia Wakolosai 3 mstari wa 15 anasema acha amani ya Bwana itawale ndani ya moyo wako. Amani ya Bwana itatawala ndani ya moyo wako. Lakini kesi nyingine Warumi 11:29 anasema karama za Mungu hazina, karama ya Mungu haina majuto. Kwa once utakapokuwa unafanya ule wito wako, Karama ya Mungu haina majuto ndani yako. Ina maana hakutakuwa na majuto ndani yako. Kesi nyingine inasema usiangalie circumstances, usiangalie matatizo ambayo yanakuwa yanatokea, kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani yako na yeye ndio ambaye anakujua wewe. Yeye anajua haja ya moyo wako na yeye amekuumba kwa namna ya ajabu, kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo changamoto mbalimbali zinapotokea zisikukwamishe, hizo zitakuja, lakini lazima ile kitu chako cha ndani ndio kikiweze kukupa hamasa katika kuendelea mbele zaidi kufanya neno la Mungu, kwa sababu kama karama za Mungu hazina majuto, inamaanisha kuna ridhiko ambalo utalipata la ndani, ridhiko la kweli litakuwepo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kesi ya mwisho ambayo nataka nizungumzie ni kwamba unawajibika 100% katika kuhakikisha yale Mungu aliyoyaweka ndani yako kwa kuweza kuwa manifested nje. Yaani ni kwamba unawajibika 100% katika kuchukua hatua juu ya yale mambo ambayo Mungu ameyaweka ndani yako. Kwa sababu sisi tunatumika kama chombo, sisi tunatumika kama vaso. Mungu ashafanya ndani yetu. Kwa namna gani sasa wewe unaweza ukayatoa yale ya ndani kuweza kuyaonyesha au kuweza kuyafanya? Kama nilivyosema, ni kwa kusoma neno la Mungu, kwa kurenew mind yako, kwa kuweza kusoma vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa vinakuelezea wewe ni nani ndani yako. Hiyo inaweza ikakusaidia 100% katika kuhakikisha kwamba kila jambo linaenda sambamba. Kitabu kingine cha mwisho cha kusoma ni Waefeso 3 mstari wa 20. Waefeso 3 mstari wa 20 ambao unasema kwamba basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa maana nguvu itendayo kazi ndani yako ndo ambayo itakusaidia wewe kuweza kutoa vile vilivyopo ndani viweze kuja nini? Kuweza kuja nje. Kwa maana tunawajibika 100%. Tusikwepe, usiwe mvivu. Fanya yale ambayo Mungu anakuwa amekwambia kuja kufanya kwenye hii dunia, kwa sababu wewe ndo una chansi kubwa ya kuweza kuhakikisha yale mambo yanaweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia wewe kuna watu wengi sana wanaweza wakaokolewa. Kuna watu wengi sana wanaweza wakavuka step moja kwenda step nyingine, hatua moja kwenda hatua nyingine. Barikiwa sana. Amen.